E bwana, ni aje watu wangu wa kaunti namba 6, yani Taita Taveta. Leo niko mtaa wa Eldoro kutokana na ile trending story ambayo iliweza kutokea juzi hapa kati ya Soft Boy na Mr. Sija for Real. Unaona mkono wangu wa kushoto Soft Dagger kwa hapa, mkono wangu wa kulia ni Mr. Sija. E bwana, kumetokea issue ya kwamba kuna ngoma ambayo ilisapotiwa na Abori Empire ambayo CEO mwenyewe anaitwa Daddy Hot. So kutokana na story kama hii, wajamaa kila mtu analalamika, kila mtu ana complain, anasema kwamba vazi yake ni kali, huyu ni mkali na huyu ni mkali. So leo tunataka tujue, tunataka tukuwe na mawasiliano moja kwa moja na Daddy Hot mwenyewe, tusikie Daddy Hot kauli yake anasema vipi kuhusiana na hii story, na naenda kumpigia sasa hivi. Simu inaita.
Hello.
Daddy Hot.
Ni aje?
Poa sana, mambo vipi?
Poa sana.
Unazungumza na kaka Juma. E bana, sasa kuna story imetokea hapa mtaani. Kutokana na ile project ambayo iliweza kusupport Mr. Sija na Soft Boy pale kwa Top Player.
Ya wasanii wakali hao.
Sasa jamaa bana, kumetokea na story bana, jamaa wameweza kurushiana mangumi kibao sana hapa kijiweni Eldoro. Sasa sijui kama wewe ambaye umesimamia hii project, wewe sijui kauli yako ni gani kuhusiana na hili?
Kauli yangu naweza sema kila msanii hapo ni mkali.
Aha.
Na japo kila mtu ana ukali wake kivyake vyake, lakini kila msanii hapo ni mkali. Na yani kikubwa zaidi ni ukali wao waonyeshe sasa kwa mafans.
Aha.
Sababu hiyo ndo kitu tunataka kuona sisi kama mashabiki wao. Juu mimi mwenyewe ni msanii lakini ni shabiki wao.
Aha.
Apart from kuwasimamia project, yani na wakubali zaidi yani hawa wasanii.
Lakini sasa Daddy Hot, kuna changamoto hapa. Hebu mimi nataka mwenyewe uzungumze na Sija kwa sababu Sija anasema yeye ni mkali kuliko Soft Boy. Soft Dagger naye anasema ni mkali kuliko Sija. Hebu anza na Sija.
Eyo kaka.
Niambie mkuu.
Uko poa?
Mambo shega eh? Bana, mimi nataka tu mafanzi ndio wajue kwamba Mr. Sija ndio mkali kwa hii vazi. Yaani mimi nataka tu ngoma itoke ndio mafanzi wadhibitishe kwamba nani mkali.
Mnaweza tuonyesha vazi yako kidogo ndo tujue ukali wako kwa hiyo vazi.
Hapana, sitaki kumwaga mchele sahi kwa kuku wengi, lakini nataka tu mafanzi wajue kwamba Mr. Sija ndio mkali.
Haujiamini?
Najiamini tena sana, ndio maana nazidi kusema Mr. Sija ndio mkali. Yaani mimi siwezi kubali kabisa Soft anipige chini, lazima nimpige chini hadharani mbele ya watu.
Soft amekubali kushindwa kirahisi.
Hebu ongea na Soft hapa Daddy Hot. Ongea tu.
Hello kaka.
Yo kaka.
Niambie kaka.
Niambie.
Asiye chonjo kabisa, mambo yanaendaje?
Kwa hiyo umefunikwa kwa ngoma.
Ase, si unamsikia huyu kijana mdogo mwanangu, hata mimi nashindwa kuelewa shida ni nini. Mimi nimemwambia bwana kama yeye kweli anajiamini ni mkali anavyosema na kutamba na mpaka mangumi anarusha. Mimi nimemwambia angoje kwanza kitu kitoke, alafu mafanzi watatuambia ya nini sisi tuanze kuumizana na wakati mashabiki tunao.
Ule upinzani unafaa hapo ni kupimana nguvu kimziki. Mangumi achieni akina Conjestina waruko na kichwa.
Umeona bwana eh? Maana jamaa alikuwa yani yuko tayari leo kunisababisha yani hata mngelisikia ripoti zingine mbovu.
Sasa wewe kwenye hiyo ngoma na ukiangalia nani amefunika mwenzake?
Mimi ndo nimefunika. Yaani katika hiyo vazi nimefunika sana.
Acha nikwambie kaka mkubwa, mi yani nikiangalia kabisa yani huyu jamaa hakuna mahali, hakuna mahali yani anafika hapo kabisa katika hiyo ngoma. Mimi yani kwa ujumla nimemkanyagia chini.
Mkuu, sidanganywe bana, mafanzi ndio watasema kwamba mwenye amefunika hiyo vazi ni nani.
Sija keti, sija keti.
Mimi naongea ukweli bana.
Keti. Keti.
Mimi naongea ukweli, lakini hiyo ngoma nimeifunika sana.
Daddy Hot. Mimi naona tukiendelea na mjadala bana hapo wa jamaa. Sija alikuwa ashaamka tayari eh?
Sasa watulie juu mafansi ndo kusema.
Na mimi naona tukiendelea tutabishana mpaka kesho hapa.
Mafansi ndo kusema, alafu ile kitu tunataka kuona.
Ndio.
Yaani waungane kila, na nimependa vile kila mmoja anajiamini.
Aha.
Na yani kuonyesha ni wasanii wanaojiamini na wataenda mbali.
Aha.
Sasa kile nataka kuona ni ngoma itoke, mafansi waseme nani ndo mkali.
Aha. Sasa na wewe kama CEO wa Abori Empire, hawa jamaa wakisuluhisha tofauti zao, kuna ngoma ingine utakuwa unawaandalia ama kwa sababu wanabishana story ya project inaishia hapo?
Hawa jamaa nawapa mtihani sahi after hizo ngoma mbili.
Aha.
Next hata sahi wanafaa kuwa hawatulii.
Ehe.
Hawa jamaa wakae chini waniandikie ngoma moja kali sana ya kuhusu uzuri wa Taita Taveta, uzuri wa madem zetu, uzuri wa environment yetu.
Aha.
Alafu next month waingie studio wa rekodi.
Kwa hiyo hiyo ni project tayari umeshawakabidhi waandike ngoma kuhusu Taita Taveta.
Hiyo ndo sasa, hapo ndo nataka waonyeshe ukali wao sasa.
Ah, hawa jamaa watakubali kama pamoja kweli waandike ngoma?
Ya, itabidi hata kama kila mtu ataandika akiwa rumu yake.
Kama Soft atakubali mimi ni mkali, basi nitakaa naye niandike ngoma.
Sasa ndo hiyo ngoma nataka mfunikane next month mwingie studio.
Ah.
Andikeni ngoma moja kali sana kama anthem ya Taita Taveta. Nataka kuwe na anthem yani ya Taita Taveta.
Yaani lazima nitafunika hiyo ngoma.
Soft.
Yo.
Utaandika ngoma na Sija mahali pamoja?
Yeye achore kivyake, mimi nitachora kivyangu. Tutakutana huko studio.
Kwa hivyo kila mtu room yake.
Yeah, kama kawaida.
Da, Daddy Hot. Mimi acha nikuache utulie bana. Naona huu ugomvi tutausuluhisha baada ya ngoma kutoka.
Mafans ndo kusema, alafu mtihani nimewapa ni hao waandike ngoma. Tunataka anthem moja kali ya kuhusu Taita Taveta. Yenye haijawahi tokea.
Anthem ya Taita Taveta.
Yenye haijawahi tokea.
Ah. Aha. Sawa sawa bana ndugu yangu. Mimi acha nione tutafikishana na wao wapi, alafu tutawasiliana vile mambo yatakuwa.
Ni sawa kakaangu, ila kitu tunaomba hapo ni peace.
Aha.
Ukali wao acha mafans waseme sasa.
Da, haya bana, mimi nakuomba tu hebu jaribu kumwambia basi Sija basi hata amgotee tu bana hata Soft Dagger tu hapa.
Hey, Sija.
Yo yo mkuu.
Tunaona ulisema kila kitu kinachofanyika duniani nini?
Nakuta kimeshafanyika zamani.
Na sasa hata hizo bifu zenu zilifanyika kitambo.
Hata kama ni kumfunika hata kama ni kufunika Soft, nishamfunika kuanzia zamani. Nishamfunika kuanzia kitambo.
Sawa, so kila kitu unafanya kilishafanyika, hata bifu zishapitwa na wakati.
Au sio?
Gotea mwenzako.
Ah, fresh bana, lakini mimi siwezi kumgotea mkuu bana. Mimi nasema mambo yangu ni ukweli. Kama ni kumfunika nimeshamfunika, mafanzi wataniambia tu wenyewe.
Tungoje mafansi, lakini sasa mnafaa muwe na peace. Juu mnaweza shangaa mafansi ule watasuggest ni yeye si yeye.
Sawa sawa.
Sawa bana Dadio, tutachepiana mida mida, hakuna noma.
Pamoja sana.
Safi kabisa.
Taveta to the world.
Taveta to the world na Abori Empire for life, si ndio?
For life.
Amina. E bana, mtazamaji, huyu alikuwa ni Daddy Hot ambaye amesimamia hizi projects za Mr. Sija pamoja na nani na Soft Dagger. E bana, acha tusuluhishe kwa sababu tuko nao hapa. Haya maneno tunataka tusuluhishe hapa tu. Sija, Soft.
Huyo.
Nani mkali?
Mimi ndo nazidi kusema mimi ndio mkali bana. Mimi nataka tu ngoma itoke, mafanzi wenyewe waseme nani mkali. Au vipi bana?
Sija ndo mkali bwana.
Eti nini?
Au sio?
Ah, ndo mkali.
Hebu rudia.
Nani? Nani?
Cheki.
Nani?
Tungoje ngoma jamaa, tungoje ngoma.
Wewe mshikaji, twende zetu bana. Wewe nakuchukua kama bouncer alafu ama uko na soft nini?
Sija hatujamaliza.
Hapana sasa, hapana.
Wewe sikiza nikwambie.
Nakuuliza
Hapana sasa.
Wacha aende na bounce yake.
uko na soft ama tunaenda?
Sija.
Wacha aende na bounce yake.
Sija.
Ngoma bana.
Sija.
Twende zetu.
Mafanzi
Sija.
Hakuna
watasema acha aende na acha aende na
Sija. Sija ngoja. Sija ngoja. Sasa Sija. Najisheni hivi. Sija.
Achana naye wewe twenzetu.
E bana mtazamaji, mimi sijui haya mambo nitayasuluhisha vipi. Sijui nani mkali kati ya Soft Dagger na Mr. Sija. E bana, hii ngoma ikidondoka, eka comment hapo chini. Hii ngoma ikidondoka, eka comment hapo chini tujue kati ya Mr. Sija na Soft Dagger nani amemaliza kwa ngoma. Tupatane ngoma ikitoka. Kaka Juma huyo.